Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji, unaendelea kusikiliza mfululizo wa darsa za tafsiri ya Quran zilizofasiriwa na Al-Allama Al-Sheikh Muhammad ibn Sheikh Suleimani Mbwana, mudiri wa taasisi ya Rashaad Tanga. Na leo hii endelea kusikiliza tafsiri na maelezo ya Suratul Waaqi'a sehemu ya 3.
Thullatun min alawwalina, tena hao sabiquna sabiquna ambao ulaika almuqarrabuna fi jannati naim. Thullatun ni kundi, min alawwalina katika watu wa mwanzo, wa qalilun na wachache, min alakhirina katika watu wa mwisho hawa. Thullatun min alawwalin ni kundi, hao sabiquna sabiquna watatoka wapi? Watatoka katika kundi, katika awwalina. Wa thullatun min alakhirina, na kundi jingine litakuwa ni katika watu wa mwisho. Sasa au hawa awwalina na akhirina, wengine wamesema awwalina ni mitume mingine na nyumati zao zile zilizopita. Wengine wanasema awwalina ni awali ya kila wakati watu wa mwanzo wao na wa mwisho wao, wale wanaokuja mwisho wao. Manake katika ummati Nuhu kuna awwalina na akhirina, kuna kwa Nabii Ibrahim kuna awwalina na akhirina, hivyo hivyo kwa Musa kuna awwalina na akhirina. Maana kuna waliotangulia pale waliokutana na mtume wale na wale watakaokuja baadaye. Wengine wanasema ni wote hawa, wote ni awwalina, ndio awwalina na akhirina. La, wengine wamesema awwalina ni nyumati za mwanzo kina Nuhu, kina Ibrahim, na akhirina ndio sisi. Sasa hii kauli kidogo inaachana kwa sababu Mungu asema hapa ni thullatun minal awwalina alafu wa qalilun, wachache, minal akhirina, maana sisi tutakuwa ndio wachache, maana ndio watu wa mwisho, na hali ya kuwa hakuna anayesema hivyo, kwa sababu nahnu al-akhiruna, Mtume asema sisi ndio watu wa mwisho, lakini as-sabiquna ndio wenye kutangulia yaum al-qiyama. Kwa hiyo kauli hasa itakayokuwa imekuwa imethibiti katika swala hili ni kwamba katika kila umati awwaluna wanapatikana wa mwanzo na akhiruna, na wanakuwa na wa mwisho nao vile vile. Kwa hiyo ni kundi katika watu wa mwanzo wao na kundi katika watu wa mwisho vile vile. Sasa katika mnasaba huu wasema tutoe hadithi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mathalu ummati mathalu al-matar, mfano wa umati wangu kama vile mvua. La yudra awwaluhu khairun am akhiruhu, haijulikani mwanzo wake ndio bora au mwisho wake. Mvua mwanzo ndio bora au ndio ni mwisho ndio bora. Umepanda mimea sasa, kwa kuhitaji mvua wahitaji mwanzo au mwisho, kote kote yahitajika kwa. Kama mvua haikupiga mwanzo haitarajiwi mavuno, kama haikupiga mwisho pia vile vile haitarajiwi mavuno. Lakini je, katika mvua mbili hizi zipi bora? Tukasema fa hadha alhadithu mahmulun ala anna dina, hadithi hii inachukuliwa juu ya kusema kwamba dini kama huwa muhtajun ila awali al-umma fi iblaghihi, kama ambavyo dini kama ambavyo yahitajia umati wa mwanzo ule katika kuifikisha. Maana mtume yule akija lazima apate watu ambao watamsaidia katika kusema. Kadhalika huwa muhtajun ila alqaimina bihi fi awakhiriha, hivyo hivyo pia dini hiyo hiyo itakuwa yahitajia watakaoisimamia huko mwisho. La kama si hivyo akiondoka tu mtume yule basi ndio pamekufa kila kitu. Lakini walfadlu lilmutaqaddimi, ubora mkubwa unakuja kwa yule wale waliotangulia. Wakadhalika zaru, hata mmea sema huwa muhtajun ila almatar alawwal, ndio akasema mtume pale aliposema mathalu ummati ni mathalu almatar, matar kama vile mvua. Vile vile mmea sema muhtajun ila almatar, wahitajia mvua alawwal za mwanzo, wa ila almatar thani, na mvua za pili. Walakin alumdatu alkubra, lakini alumdatu alkubra ala alawwal, lakini mategemeo makubwa ni juu ya ile mvua za mwanzo. Wahtiyaju zar'i ilayhi akadu, na kuhitajia mmea kuhitajia mvua za mwanzo ni kwa gogotezwa sana, ndio muhimu zaidi. Fa innahu laulahu ma nabata fil ardi, lau si mvua zile za mwanzo usinge mea kabisa, usingeliota, ungelikufa kabisa.
Wala ta'alaqa asasuhu fiha, wala misingi yake isingeweza, mashina yake yale yasingeweza kushikamana na ardhi. Kwa hiyo sasa ndio tukasema kwamba wote kwa kweli ni thullatu min alawwalina na thullatu min alakhirina, yote yanahitajika, yana umuhimu, lakini kama ni umuhimu wa kupitana na kuzidiana, basi mvua za mwanzo ni bora zaidi. Kwa hiyo wale watu wa mwanzo wa Mtume ndio utakuta ashabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawafananishwi na mtu mwingine yote. Ndio Mtume aliposema ashabi kanujumi, hawa masahaba zangu jamani ni kama vile nyota, biaihi muqtadaitum ihtadaitum, kila mlimfuata mtakuwa mmeongoka nyinyi. Masahaba huwezi kumlinganisha na yoyote katika umati, hata angelikuwa nani amefanya nini, hafanani na sahaba kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi thullatu min alawwalina wa qalilu min alakhirin. Ala sururin, watu hao bana watakuwa juu ya vitanda maudhuna, vyenye kufumwa kwa dhahabu, muttakiina, tena wenye kuegemea, alaiha, juu ya vitanda hivyo, mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Kule watu hawapeani migongo, watu wanakuwa mutakabilin, wenye kuelekeana. Yatufu alaihim, watazunguka juu yao, wildanun, watumishi wale, mukhalladuna, wenye kuwekwa siku zote, ambao hawafi wale, wala hawazeeki wala hawachakai. Wanazunguka watumishi wale, biakwabin wa abarika, wanawaletea glasi zile na mabirika, wakaasin, na glasi zilizoshajazwa, mimmaini, za tembo, La yusaddauna, lakini hawaumishwi vichwa kwa tembo hilo, anha, kwa tembo hilo, wala hum wala yunzifun, wala haziondoki akili zao, haziondoi akili zao, yani tembo lile haliondoi akili, haliumishi kichwa wala haliondoi akili. Wafakihatin, na watakuwa kwenye matunda aina mbalimbali, mimma yatakhayaruna, katika yale wanaoyapenda wanaoyakhtari yale. Walahmi tairin, na nyama za ndege, mimma yashtahuna, katika kila aina ya nyama wanazozitamani. Wa hurun ainun, na watakuwa na mahurul ain, wale wake wale wa peponi, wake weupe wenye macho makubwa. Ka amthali lu'lu'il maknuni, kama vile mfano wa lulu zenye kuhifadhiwa. Jazaan, hali ya kuwa yote yani malipo, bima kanu ya'maluna, kwa yale ambao wamekuwa wao wakiyafanya. La yasmauna fiha laghwan, hawasikii katika pepo hiyo maneno ya ovyo, wala taathima, wala mambo ambayo ya kutilisha madhambi. Kuna maneno ambayo mtu kama kutukana na nini, mambo ambayo yamtilisha mtu kwenye madhambi hakuna kule peponi. Illa qilan, isipokuwa ni kauli tu ya kusema salaman salama, amani tu amani tu. Peponi kule ni amani tu basi ndio inaotangazwa, hakuna kauli nyingine tena. Pale katika yote haya tuliyopita hapa, naona la kuelezea kidogo ni hii tembo hili lililoambiwa kasi min ma'in la yusaddauna anha wala yunsifun, tembo ambalo hawaumishwi vichwa watu kwa tembo lile na wala hawaondoki na akili. Ay la tasda'u ru'usuhum wala tanzifu uquluhum, haviumi vichwa vyao na wala akili zao haziondoki. Hata rawa Ibn Abbas annahu qala, Ibn Abbas amepokea kwamba amesema yeye, fil khamri arba'u khisali, kasema katika tembo mna mambo mane, katika kila mnywaji tembo yapatikana mambo mane. Sukuru kwanza ni kulewa, wasudaa na kuumwa na kichwa, kichwa cha uma uma, walqai'u na kutapika, walbaulu na kukojoa sana. Haya ndio mambo yaliyomo katika tembo, walevi yani wanaokunywa tembo. Fadhakara Allahu Ta'ala khamra aljanna, kwa hiyo Mungu akalitaja tembo la peponi, wanazahaha an hadhihi alkhisali almadhmuma, na akalitakasha akaliondoa kwamba halina haya mambo haya mabaya baya yenye kutukanwa haya. Kwa hiyo hakuna kulewa kule ukapotewa na akili ukawasema ovyo, hakuna kuumwa na kichwa, hakuna kutapika, hakuna kukojoa kojoa. Kwanza peponi hakuna kukojoa. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba tembo hili ndio limesifiwa katika kila mahali kwa namna yake. Khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna.
Nasema kwamba mwisho ukalinywa tembo hili, harufu yake inatokea harufu nzuri ya perfume safi kabisa ile, kama vile miski. Sio tembo kama letu hili la kilimwengu, kila anywaye tembo lakini ukaja ukamsikia harufu yake mdomoni, utasikia harufu mbaya ya kuchukiza. Kwa hiyo tembo hilo lilikuwa sifa zake ni hizo. Kwa hiyo tujitahidi watu Waislamu hasa kuliepuka tembo hili ili tukapate tembo hilo lililosifiwa na Mwenyezi Mungu, kwani tembo hili ndani yake mna mambo hayo mane ambayo kwamba ni mabaya matupu. Ajabu ya watu wanywaji tembo, mtu anasema.